Wa sahbihi wasallama atuambie katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, ambayo kwamba ni hadithi mashhur yafahamika. Ni pale Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipotuambia innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, alhaditha mpaka mwisho wa hadithi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama atuambia hakika ya kila ya amali huzingatiwa nia. Kila amali mtu anapoifanya Muislamu hasatan huzingatiwa ile nia yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na mtu atalipo kulingana na ile nia ambayo kwamba alinuilia. Tukiangalia sababu ya hadithi kama hini ni kwamba kwanza kuna kitu chajulikana kama sababul wurud na kuna kitu chajulikana kama sababu nuzul. Sababul wurud yapatikana katika hadithi, yani sababul wurud maana yake ni kwamba sababu ya kupatikana hadithi, na sababu nuzul ni mfano katika zile aya za Mwenyezi Mungu ni sababu za kushuka zile aya. Kwa hivyo sababul wurud, sababu ya kupatikana hadithi kama hii innamal a'malu binniyat, ni kwamba tuambiwe kwamba kulikuwa na sahaba mmoja ambaye kwamba katika ile hijra yake ya kutoka Maka kwenda Madina, ni kwamba yeye hakugura kwa ajili ya mtumi na Mola wake. Ni kwamba yeye kugura kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kumuoa mwanamke ambao kwamba tuambiwe mwanamke kama ule alikuwa akijulikana kama Ummu Qais. Yeye hijra yake ya kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa ni kwenda kumuoa mwanamke kama huyu. Sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba innamal a'malu binniyat, hakika ya kila amali yazingatiwa nia. Wa innamal likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipo kulingana na kile alichokinuilia. Kwa hivyo ikiwa wewe utafanya jambo kilillahi, nia yako itakuwa ni swafi, basi utalipo kulingana na nia yako iliyokuwa swafi. Ikiwa nia yako itakuwa ni tofauti, basi ile ile ambayo kwamba ulinuilia ndio ambacho kwamba utalipwa nacho.